Refresh.
But on the other side we have Snura pamoja na mpenzi wake Minu ambao wametu bless pia na kazi mpya, Minu featuring Snura, ngoma inaitwa Shoko. Japo swali langu ni kwamba kwa upande wa Minu, wewe ni msanii mdogo bado ambaye unachipukia kwenye upande wa muziki. Tayari una kazi tatu mpaka sasa hivi. Ya tatu ndo Shoko uliomshirikisha Snura, right? Sasa why umeamua kufanya na Snura? Hauhofii kwamba watu wanaweza wakahisi unatembelea nyota ya Snura ili uweze kutoboa kiurahisi kimuziki?
Mtu akiniambia natembelea nyota atakuwa anakosea kwa kweli, sababu ingekuwa labda hiyo nyimbo basi ndo kila kitu Snura, mimi Snura naomba, unajua zile naomba niingie bwana hata verse moja, ingekuwa hivyo kweli natembelea nyota. Lakini vile kwa mtu amenielewa, ameona kipaji changu akaona aniweke, uko sio kutembelea nyota, ni kwamba mtu ameamua tu kunisupport. Alafu pia zile nyimbo nimeacha nyimbo moja tu mwaka jana. Ya, lakini haikuwa na nini vile, sababu sikuwa bado sina connection na watu, sina, yani ilikuwa ni iliisha tu yenyewe chini chini. Lakini nadhani sasa hivi ikipita, sasa hivi tumetoa video ya Shoko, nadhani baada ya mwezi ndo nitaachia ngoma yangu mimi official na video, sasa tuko kwa pamoja.
And back to you Snura. Hongera kwanza kwa ngoma zako zimekuwa zikisogea sana hadi kuwafikia wasanii wakubwa international people like Don Jazzy ambaye ashawahi kuimba ngoma yako iliyofungiwa Chura. But hata juzi kati tuliona Snoop Dogg akipost mtu ambaye alikuwa akicheza ngoma yako, jambo ambalo linapelekea mimi kukuuliza, huna plan zozote za kufanya kazi international since kazi zako zinafika hadi huko?
Yaani kwa kweli katika vitu ambavyo pia vinaniumiza ni hicho, kwa sababu tukimzungumzia mtu kama Don Jazzy ni mtu mkubwa sana, unajua. Ni mtu mkubwa sana. Tukimzungumzia mtu kama Snoop Dogg Dogg pia ni mtu mkubwa sana. Alafu kazi ya Snura tu, msanii kutoka Tanzania mwenyewe kafanya, akaikubali, akajifunza kuimba hata ile chura na ruka ruka, akaposti tayari kwenye, uone kwamba pale kuna kitu na kuna kitu amependa. Umeelewa? Lakini kitu ambacho kinaniumiza mimi ni kutokuwa na connection. Kwa sababu vitu vyangu kama hivyo napataga tu bahati kwamba wasanii wakubwa wa nje wanavipenda, lakini mimi kama mimi ndani nimekuwa nimeishia tu, niko ndani, sina connection yoyote.
And speaking of management, so does it mean kwamba Snura sasa hivi hana management? And why is that?
Kwa sasa hivi ndo sina kabisa management kwanza. Kama tuna mwezi mmoja hivi sasa hivi nimekuwa niko mwenyewe. Kwa hiyo labda mimi ninachoweza kusema, kama Mwenyezi Mungu atanijalia kupata mtu ambaye anaweza kuni connect na watu nje, nadhani naweza nikafanya vitu vikubwa vingi tu. Kwa mfano kama mtu kama Don Jazzy labda ningekuwa na connection naye. Ni mtu ambaye kutokana na jinsi alivyoipenda Chura, alikuwa na uwezo wa kufanya hata tukafanya hata Chura remix. Umeelewa? Lakini shida iko kwenye connection. Yaani tunarudi pale pale. Tangia niko kwenye management tulikosa connection na mpaka sasa pia hakuna connection yoyote.
But also, mahusiano yenu yamekuwa wazi kidogo mitandaoni and yamekuwa kitrend huku na kule. Mnaonekana kuwa so deep in love. Lini sasa tunahalalisha? Like, iwe 100% official, you know?
Tena waongeze, wanaongea kidogo hata vijaniuma waongeze. Yaani michambo yenyewe ya kawaida, hicho ndo kinachonikera ni hicho. Yaani wananichamba kawaida kawaida. Mimi nataka wanichambe sana. Yaani waseme sana. Yaani kama watanisikia nitafurahi kama wakiongeza spidi ya kuongea. Kwa sababu hapo wanapoongea kama hapajanitosha. Yaani hapajanishtua. Sasa unajua mtu siku zote anayekusema au anaongea neno baya, furaha yake ni kuona unakasirika, furaha yake ni kuona unaumia. Sasa mimi nadhani hii itakuwa ni nafasi nzuri ya kuweza kuwaambia kwamba yani niko kawaida, bado hata sijaumia hata kidogo. Kwa hiyo ili wapate furaha, wafurahie, hebu waongeze kidogo spidi na maneno kidogo ya kere. Haya keri, wanaongea vitu vya kawaida sana, hata fikiri. Sijui mara unambaka, sijui mara nini. Yani vitu vyenyewe vimekuwa mara yani vitu vimekuwa vya kawaida, michambo yao wanayochamba imekuwa ya kawaida, toka nazaliwa naikuta. Yani mimi naomba tu ombi langu, yani ili naomba kweli kabisa, ongezeni spidi ya kunichamba.
Kuna vitu anapanga binadamu na kuna vitu anapanga Mwenyezi Mungu. Sasa la ndoa ni 100% Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uwezo ukaforce. Mwenyezi Mungu kashakuandikia wewe utaoa tarehe hii na utamuoa huyu. Yaweza kuwa Mwenyezi Mungu hajapanga mimi nimuoe Snura. Hilo pia lipo, lakini tunaomba Mungu iwe hivyo.
Yani Mungu anasingiziwa mno mpaka unaona kabisa kwamba nimtetee hata Mungu wangu kwanza kidogo. Kwa sababu tukizungumza ule ukweli, Mwenyezi Mungu hajahalalisha zina.
Hamna kumsingizia Mwenyezi Mungu.
Umenielewa?
Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anaipenda ndoa. Kwa hiyo ukiniambia mpaka Mungu apende, kwa maana Mungu anapenda wewe uzini. Yaani vitu vile vya uongo ambao hauna kichwa wala miguu.
Jamani, jamani.
Umeelewa? Subiri, tulia, mic iko kwangu. Mic iko kwangu. Umenielewa? Na katika dini yetu sisi ndio maana vitabu vinasema katika halali ni halali, lakini Mwenyezi Mungu anaichukia ni talaka.
Refresh.